Shule ya msingi ya Bunywambele iliyopo kata ya Rubale wilaya ya Bukoba ni miongoni mwa shule ambazo wanafunzi wake wameanza kufanya mitihani ya kuhitimu darasa la saba.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa yani sitarajii kama itafika siku ya leo ya kuhitimu darasa la saba.
Na mwanafunzi huyu ni miongoni mwa wanafunzi 89,200 wa mkoa wa Kagera ambao wanatarajia kuhitimu masomo ya darasa la saba hapo kesho na Aprili 27 mwaka huu. Taarifa yake ya kutoroka nyumbani kwao akikimbia kuozeshwa na bibi yake mzaa baba kwa wanaume wawili tofauti ilipotiwa na kituo hiki cha Azam TV.
Hujamaliza hii kesi tena bado naleta nyingine. Akasema mimi nimeshakupatia mvulana mwingine. Sasa hapo na mimi kaona kumbe hawa hamna. Ndo na mimi nikashia nauli nikakimbia nikaja kwa mama.
Mwanga wa kutimiza ndoto yake ulipatiwa ufumbuzi baada ya serikali kuchukua maamuzi ya kumweka katika shule ya msingi Tumaini ili aweze kuendelea na masomo kwa muda akisubiria kurudishwa katika shule aliposajiliwa kwa ajili ya kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba.
Darasani alikuwa vizuri sana, alikuwa mtoto ambaye anashiriki na wenzake, anauliza maswali na ameonyesha moyo wa kusoma kipindi yuko darasani.
Nimesafiri umbali wa takribani kilomita 150 kumfuata binti huyu katika kituo chake cha mtihani ambapo alisajiliwa na kushuhudia akitimiza kila alichokipigania baada ya kukwepa kuozeshwa na bibi yake mzaa baba ambaye alikuwa ameshakula mali na fedha kutoka kwa wanaume wawili tofauti.
Ilikuwa Ijumaa ndio alimruhusu kuanza Jumatatu kusema afanye maandalizi ya kufanya ya kuja huku kutoka mjini. Kwa hiyo nikasema na mama yake kwamba nitampokea wapi, basi jana ndio akawa amefika.
Nimefanya mtihani wangu, tumeanza mtihani wa Kiswahili. Namshukuru Mungu nimeanza vizuri hadi mpaka sasa namshukuru Mungu niko vizuri. Ila matarajio yangu ni ya kuendelea sekondari, natamani kwamba niendelee na sekondari. Matarajio yangu ni kuwa daktari.
Kwa kweli najisikia vizuri, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kunipigania mtoto akamaliza miezi 6 hiyo na kuendelea masomo vizuri.
Kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wahitimu wote kuwa watulivu, akieleza kuwa serikali imekamilisha maandalizi ya miundombinu ya watakaojiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka ujao wa masomo. Binti huyu amefanya mtihani wake wa kuhitimu darasa la saba katika shule ya msingi ya Bunywambele iliyo kata ya Rubale, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, ila bibi yake na mwanaume mmoja kati ya wawili waliokuwa wanataka kumuoa wako katika mikono ya vyombo vya dola. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.